Sijasema msivae barakoa wala msinikoti vibaya, lakini kuna barakoa zingine sio nzuri.
Mwana HAS_BILLION, ungana nami Flora Lugongo kuweza kufahamu historia fupi ya rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Dr. John Pombe Magufuli. Dr. John Pombe Magufuli alizaliwa mnamo tarehe 29 mwezi wa 10 mwaka 1959 na Machi 17 mwaka huu 2021 ameweza kututoka. Ni majonzi makubwa tunayoweza kupitia Watanzania kwa kuondokewa na rais wetu mpendwa. Hakika hatutaweza kumsahau. Dr. John Pombe Magufuli alikuwa rais wa awamu ya tano wa Tanzania akitokea katika chama cha CCM. Aliongoza nchi kwa muda wa miaka 5 na nusu hadi pale mauti yalipomkuta. Dr. John Pombe Magufuli aliwahi kuwa mbunge wa jimbo la Biharamulo Mashariki katika bunge la kitaifa nchini Tanzania tangu mwaka 2010. Alikuwa waziri wa ujenzi. Tarehe 12 Julai 2015 aliweza kuchaguliwa kuwa mgombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Chama cha Mapinduzi akiwa na mgombea mwenza Mama Samia Suluhu Hassan. Tarehe 29 Oktoba 2015, Tume ya Taifa ya Uchaguzi ilimtangaza kuwa rais wa awamu ya tano wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa ushindi wa kura wa 8,882,935 sawa na asilimia 58.46, pamoja na makamu wa rais Mama Samia Suluhu Hassan. Tarehe 5 Novemba 2015 aliapishwa kama rais wa tano wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ingawa upinzani haukukubali matokeo hayo. Baada ya uchaguzi wa tarehe 28 Oktoba 2020, Tume ya Taifa ya Uchaguzi ilimtangaza tena mshindi pamoja na makamu wa rais Mama Samia Suluhu Hassan kwa kura ya 12,516,252 sawa na asilimia 84.4, ingawa kulikuwa na malalamiko makubwa. Dr. John Joseph Pombe Magufuli alikuwa na elimu ya shahada ya uzamivu ya kemia mwaka 2006 hadi 2009 kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Pia mwaka 1991 hadi mwaka 1994 alisomea shahada ya uzamili ya kemia katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam na baadaye katika Chuo Kikuu cha Salford nchini Uingereza, na katika miaka ya 1985 hadi mwaka 1988 alisomea shahada ya kwanza ya elimu katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam akichukua masomo ya kemia na hesabu. Kabla ya hapo, Rais Magufuli alisoma diploma katika chuo cha Mkwawa akichukua masomo ya kemia na hisabati, na hiyo ilikuwa mwaka 1981 hadi mwaka 1982. Na katika upande wa elimu ya sekondari, Magufuli alipata elimu ya juu ya sekondari katika shule ya sekondari Mkwawa huko Iringa Kipindi cha mwaka 1979 hadi mwaka 1981. Kabla ya hapo mwaka 1977 mpaka mwaka 1978 alisoma elimu ya sekondari katika shule ya sekondari Lake iliyoko jijini Mwanza, na mwaka 1975 hadi mwaka 1977 alisoma shule ya msingi Katoke iliyopo Biharamulo mkoani Kagera. Hapo kati Dr. John Magufuli alikwenda kujiunga na Jeshi la Kujenga Taifa huko jijini Arusha kwa mujibu wa sheria. Dr. John Magufuli amefanikiwa kuandika vitabu na majarida mbalimbali. Dr. Magufuli alipomaliza elimu yake ya ualimu katika chuo cha ualimu cha Mkwawa huko Iringa, Tanzania mwaka 1982, alianza kutumia taaluma yake ya kemia na hesabu kwa kufundishia shule ya sekondari Sengerema hadi mwaka 1983. Baada ya hapo akafanya kazi kama mkemia katika chama cha ushirika cha Nyanza huko Mwanza hadi mwaka 1995. Kisha akaanza safari yake ya siasa kwa kugombea ubunge mwaka 1995 huko Biharamulo Mashariki, kazi ambayo aliifanya hadi tarehe 1 Agosti mwaka 2015. Akiwa mbunge Biharamulo Mashariki, huko Chato alikuwa naibu waziri na waziri katika wizara mbalimbali. Tangu mwaka 2000 hadi 2005 alikuwa naibu waziri wa ujenzi. Mwaka 2005 hadi 2008 alikuwa waziri wa ardhi, nyumba na maendeleo ya makazi. Mwaka 2008 hadi 2010 alikuwa waziri wa maendeleo ya mifugo na samaki, na mwaka 2010 hadi 2015 alikuwa waziri wa ujenzi. Tarehe 22 Julai, Magufuli alichaguliwa kukiwakilisha Chama cha Mapinduzi kama mgombea uraisi kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka 2015. Alipongezwa na naibu katibu mkuu wa zamani wa Umoja wa Mataifa Mheshimiwa Asha Rose Migiro na balozi wa Marekani kwa Umoja wa Afrika Mheshimiwa Amina Salum Ali kwa kwenda kukiwakilisha chama. Japokuwa alikutana na changamoto kubwa ya mgombea mwenza wa chama cha upinzani Mheshimiwa Edward Lowassa katika uchaguzi uliofanyika tarehe 25 Oktoba mwaka 2015, Tume ya Taifa ya Uchaguzi ilimtangaza Dr. John Pombe Magufuli kuwa mshindi kwa asilimia 58. Mgombea mwenza pia Mama Samia Suluhu Hassan alitangazwa kuwa makamu wa rais. Kuapishwa kwa Dr. Magufuli kulifanyika tarehe 5 Novemba 2015. Ndani ya mwezi mmoja alipoingia madarakani, alianza kudhibiti matumizi mabaya ya fedha ndani ya serikali kwa kufuta baadhi ya sherehe zisizo na ulazima pamoja na kupambana kwa dhati na wakwepa kodi. Hivyo alifanikiwa kujenga imani na wananchi wengi Tanzania ambao kwa kiasi kikubwa walionyesha kuchoshwa na uongozi wa chama hicho. Tarehe 10 Disemba 2015 alitangaza baraza la mawaziri likiwa na watu 34 katika nafasi ya mawaziri na naibu waziri. Baraza hilo ndilo lilikuwa lina mawaziri wachache ukilinganisha na uongozi uliopita. Rais John Magufuli Alisifika kwa ufanyaji kazi hodari kama mtu asiyekubali umasikini unaosababishwa na watu, hasa kwa wafanyakazi wake. Iwapo matokeo ya kuchaguliwa kwake yalileta pingamizi kubwa, lakini alikuja kupendwa na watu wa taifa lake, hata mataifa mengine pia yalitokea kumpenda kutokana na ufanyaji kazi wake na misimamo iliyoleta maendeleo kama kuzuia sherehe za uhuru na kutaka siku hiyo watu wafanye usafi katika maeneo yao. Pia alikuwa mtu ambaye anapenda haki sawa kwa watu wote na huchukia rushwa ambayo amefaulu kuipunguza kwa kiasi fulani, pamoja na kutambua na kuondoa wafanyakazi hewa na watumishi wasio na sifa. Hata hivyo, wengine wengi yakiwemo mataifa makubwa ya Ulaya na Amerika walihoji jinsi alivyokabili matatizo ya Zanzibar kuhusu kurudia uchaguzi wa tarehe 25 Oktoba 2015 uliofutwa bila sababu ya kueleweka. Pia jinsi serikali ilivyozidi kufinya uhuru wa vyama vya upinzani, kukutana na wananchi na uhuru wa vyombo vya habari kutoa taarifa muhimu. Lawama hizo ziligharimu Tanzania kunyimwa misaada ya Marekani na nchi nyingine za Ulaya. Lawama nyingine zilitokea nchini kwa jinsi alivyozishughulikia tetemeko la ardhi la mwaka 2019 kaskazini mwa nchi na uhaba wa mvua uliofanya wengi wazungumzie hali ya njaa, kitu ambacho mwenyewe hakukikubali. Wakati huo huo, wengine walimlalamikia uchelewaji wa kuajiri waliomaliza chuo pamoja na uchache wa pesa katika mzunguko. Na baadaye alielekeza nguvu zake kupambana na madawa ya kulevya pamoja na ushoga. Mnamo Oktoba 2019 alifanikiwa kuhamia Dodoma, jiji lililoteuliwa tangu zamani kuwa makao makuu ya nchi ya Tanzania. Dr. John Pombe Magufuli alifariki tarehe 17 Machi 2021 saa 12 jioni katika hospitali ya Mzena ya jijini Dar es Salaam. Uongozi wa HBTV unatoa pole kwa ndugu, jamaa, marafiki na taifa kwa ujumla kufuatia kifo cha rais wa awamu ya tano Dr. John Pombe Magufuli. Bwana ametoa, Bwana ametwaa, jina lake lihimidiwe.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.